Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo ni mchezo wa kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki kombe la dunia mwaka 2022 katika nchi ya Katari, ambapo mchezo huo umeweza kuikutanisha timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya kikosi cha timu ya taifa ya Benin, ambapo mchezo huo uliweza kufanyika tu mapema siku ya leo majira ya saa 10 katika dimba la Mkapa. Na kwa upande mwingine kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kimeweza kupoteza baada ya kufungwa bao 1-0, bao ambalo lilipatikana katika kipindi cha pili kupitia kwa mchezaji anayefahamika kwa jina la Steve Mounie baada ya kupokea pasi safi kutoka kwa Mateo Alvil. Kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kiliweza kutengeneza nafasi nyingi, lakini kwa upande mwingine bahati haikuwa kwa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, kwa sababu ukiangalia tumeweza kushuhudia katika kipindi cha kwanza Simon Epigod Msuva aliweza kumchambua golikipa wa timu ya taifa ya Benini, lakini akashindwa kumalizia, finishing yake ilikuwa mbovu. Lakini katika kipindi cha pili Dennis Kibu naye aliweza kupata nafasi mbili, lakini kutokana na kutokuwa mtulivu akakosa hayo magoli. Lakini kwa upande mwingine John Bocco Adebayo aliweza kupigiwa pasi na Dickson Job akabaki yeye na kipa tu, akakosa umakini na kushindwa kuscore. Lakini kwa upande mwingine baada ya kocha Kim Poulsen kufanya sabu zake tuweza kumshuhudia Abduli Sop aliweza kuingia katika kipindi cha pili akichukua nafasi ya John Bocco, na kwa upande mwingine mchezaji huyo aliweza kupiga kombora likakwenda kugonga besela. Lakini katika kipindi cha kwanza tumeweza kuwashuhudia baadhi ya wachezaji wengi wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania waliweza kuonyesha kiwango safi sana. Siku ya leo Novatus Dismas ameweza kucheza katika kiwango cha hali ya juu, ambapo mchezaji huyo alikuwa ni kiungo mkabaji namba 6 na alikuwa akipiga penetration pasi na pasi ndefu. Tunaona kwa upande mwingine siku ya leo aliweza kuamka vizuri, na kwa upande mwingine tumeweza kumshuhudia mchezaji Patrick Israel Mwenda, mchezaji chipukizi, ameweza kuonyesha kiwango safi sana. Abdul Suleiman Sopu naye ameweza kuonyesha kiwango safi sana, bila kumsahau siku ya leo Mzamiru Yassin kiungo punda ameweza kufanya kazi kubwa sana katika mchezo wa Tanzania dhidi ya Benin. Na vile vile Mbwana Ally Samatta ameweza kudhihirisha yeye ni mchezaji bora kwa sasa katika ukanda huu wa Tanzania, ameweza kusprint vizuri. Mchezaji anayefahamika kwa jina la Mohamed Hussein Tshabalala naye pia ameweza kucheza katika kiwango cha hali ya juu. Sasa kwa upande mwingine baada ya Tanzania kupoteza dhidi ya Benini, na kwa upande mwingine kwa sasa wanakamata nafasi ya 4 katika msimamo wa Group J, ambapo kwa sasa kikosi hiko kitalazimika kusafiri siku ya kesho kuelekea katika nchi ya Benini kwa ajili ya mchezo wa marudiano wa kundi J. Mchezo huo utafanyika tarehe 10 ya mwezi wa 10 mwaka 2021, na msimamo unaonyesha Benini wao wanaongoza kundi wakiwa na alama 7, huku DRC Congo wao wana alama 5 wakiwa wamecheza mchezo siku ya leo dhidi ya Madagascar, wameweza kushinda bao 2-0. Sasa turudi kwa kile ambacho ameweza kukisema msemaji wa klabu ya soka ya Young Africa Bwana Haji Sunday Manara baada ya Tanzania kupoteza mbele ya Benin. Ukiangalia watu wengi walikuwa na matarajio kwamba siku ya leo kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kitaibuka ama kingeweza kupata ushindi mbele ya timu ya taifa ya Benin. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Bwana Haji Sunday Manara ameweza kuposti matokeo ya Tanzania ambayo ameweza kuyapata ya kufungwa dhidi ya Benin, kisha kwa chini akaandika hivi: Alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho Tanzania kimeweza kupata siku ya leo. Kisha akaandika hivi: haikuwa riziki yetu na tusikate tamaa wala kumtafuta mchawi, twendeni Cotonou tukapambane, akimaanisha kwamba siku ya leo Tanzania wameweza kucheza vizuri, lakini ndio hivyo, bahati haikuwa kwa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania na bahati imeweza kuangukia kwa Benin. Na kwa upande mwingine ameweza kufunguka kwamba kikosi hiko kinaondoka kesho na watu waende wasikate tamaa, kwa sababu wanaamini bado nafasi ipo ya kushinda kule Benin, kwa sababu kama wao wameweza kushinda hapa na mpira tumewachezea vizuri, basi kocha Kim Poulsen ni muda wake wa kuangalia wapi kikosi kimeweza kutetereka kidogo, kisha afanyie marekebisho. Kwa hiyo kwa upande mwingine kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kitajiandaa na mchezo wa marudiano utakaofanyika tarehe 10, ambapo mchezo huo utafanyika kule Benin. Bwana, nini mtazamo wako kuhusiana na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania siku ya leo mbele ya kikosi cha timu ya taifa ya Benin? Dondosha maoni katika session ya comment hapo, unaongelea vipi na nani ameweza kufurahisha katika mchezo wa leo? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.